أَلَمْ تَرَ أَنَّ الْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِنِعْمَتِ اللَّهِ لِيُرِيَكُم مِّنْ آيَاتِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ.
Kwani huoni kwamba merikebu hupita baharini zikichukua neema za Mwenyezi Mungu ili kukuonyesheni baadhi ya ishara zake? Hakika katika haya zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri, mwenye kushukuru.
وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ.
Na wimbi linapowafunika kama wingu, wao humwomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafia dini. Lakini anapowaokoa wakafika nchi kavu, wapo baadhi yao huenda mwendo wa sawa. Wala hazikanushi ishara zetu ila aliyekhaini, kafiri mkubwa.
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَّا يَجْزِي وَالِدٌ عَن وَلَدِهِ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَّا يَجْزِي وَالِدٌ عَن وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَن وَالِدِهِ شَيْئًا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُم بِاللَّهِ الْغَرُورُ.
Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi, na iogopeni siku ambayo mzazi hatamfaa mwana, wala mwana hatamfaa mzazi kwa lolote. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, basi asikudanganyeni maisha ya dunia, wala asikudanganyeni na Mwenyezi Mungu mdanganyifu.
إِنَّ اللَّهَ عِندَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ.
Hakika kuijua saa huko kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye anaiteremsha mvua na anavijua vilivyo ndani ya matumbo ya uzazi. Na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho, wala nafsi yoyote haijui itafia nchi gani. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mwenye habari.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe mtu, hutizami merikebu, vyombo vinavyokwenda baharini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, vikichukua ndani yake bidhaa za kukupeni manufaa, ili Mwenyezi Mungu akuonyesheni baadhi ya maajabu ya uundaji wake na dalili za uweza wake. Hakika katika hayo zimo ishara kwa kila mwenye kuvumilia mitihani yake, mwenye kuzishukuru kwa neema zake. Hawa makafiri wanaomkataa Mwenyezi Mungu wakipanda merikebu na bahari ikawachafukia na mawimbi yakaja juu mpaka wakaona yatawafunika na wakawa yakini watazama bila muhali, humkimbilia Mwenyezi Mungu wakimwomba kwa ikhlasi na unyenyekevu awaokoe. Basi akisha waokoa wakafika nchi kavu, wapo kati yao wachache wanaokumbuka hali yao na wakenda mwendo wa sawa. Na wapo kati yao na ndio wengi waliosahau fadhila za Mola wao mlezi na wakaendelea na kumkataa. Na wala hakatai fadhila za Mola wake mlezi na hisani yake ila kila mtu aliye mwingi wa uhaini aliyepita mpaka kumkanya Mola wake mlezi. Enyi watu, fanyeni aliyokuamrisheni Mola wenu mlezi na wacheni aliyokukatazeni. Na tahadharini na adhabu yake ya siku ya kiyama, siku ambayo kwamba mzazi hatamfaa mwanawe kwa lolote, wala mwana hatamfaa mzazi wake kwa lolote. Hakika siku hii ndiyo aliyoiahidi Mwenyezi Mungu. Na ahadi yake ni ya kweli, haiendi kinyume.
Basi yasikupumbazeni mapambo ya dunia na uzuri wake, na mkaacha kujitayarisha kwa ajili ya siku hiyo. Wala msihadaike na uchochezi wa shetani akakuachisheni kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumtii. Hakika ujuzi wa saa ya kiyama uko kwa Mwenyezi Mungu umethibiti. Basi hapana anayejua isipokuwa yeye tu, na yeye huteremsha mvua kwa wakati wake aliyoweka, na anavijua viliomo ndani ya matumbo ya uzazi kama wanaume au wanawake, hivyo viliomo vimetimia au havikutimia mimba. Wala hapana mtu ajuaye mwema na muovu atapata nini kesho kama kheri au shari. Wala hapana mtu ajuaye pahala gani duniani itamfikia ajali yake ya kufa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliyetimia ujuzi wake na kuona habari ya kila kitu. Wala hapana yeyote awezaye kujua siri yake.